Showbiz.
Bwana, Idil Mubarak wale wote ambao tumeweza kuisherehekea sikukuu ya Idi siku hii ya leo ambapo unaangalia kipindi hichi. So far mimi naitwa Saleh Classic na leo ni Showbiz special maalum kabisa kwa ajili ya birthday party ya Gigy Money. Tuko hapa Monday to Friday saa 1 kamili. Na leo bwana Gigy ameamua kusherehekea birthday yake kitofauti, na ameamua bwana siku hii ya leo kupika chakula na kushare na wale ambao wana uhitaji. Hapa tuko maeneo ambayo sehemu inaandaliwa chakula ni Sinza. Tukitoka hapa tutaenda zetu kwa ajili ya kutoa hiki chakula ama kula na wale ambao tumewakusudia siku hii ya leo. Lakini shughuli ilianza kwa hivi maandalizi, wakati tunaendelea kukiandaa hicho chakula ambacho tutaenda kukitoa kwa wale ambao tumeamua kushare nao siku hii ya leo ya birthday ya Gigy Money. Lakini pia tuingie ndani tuone jinsi ambavyo watu wamejipanga, lakini pia muhusika ambaye ni Gigy ambapo amejipangaje kwa ajili ya kuandaa hiki chakula, na muda ukifika tuweze kukipeleka ile sehemu ambayo imekusudia. Endelea kuangalia Showbiz.
Showbiz.
Na hapa ndio sehemu ambapo kunaandaliwa chakula kwa ajili ya muda ukifika tunaenda kufanya lile ambalo tumelikusudia. Uzuri pia Gigy naye yuko hapa, ni moja kati ya watu ambao wanakiandaa hicho chakula, sio kwamba labda hajashiriki kwenye mapishi. Gigy, mambo?
Poa.
Happy birthday.
Asante.
Miaka mingapi tunatimiza?
Sasa hivi naingia 27.
27. Kumbe kaka yako mimi.
Ah, wewe umenizidi. Ukubwa si unajua siku hizi sio umri.
Okay.
Umeonekana mdogo kuliko mimi.
Kweli eh?
Eh.
Sawa, hivi niambie wazo na idea ya kufanya hiki cha leo tofauti na tulivyokuzoea miaka ya nyuma. Uliwaza nini mwaka huu ukaamua uje hivi?
Niliwaza vitu vingi. Umeona nilishika hapa, hii ni shingo ya kuku. Kuna mtu hajaiona hata shingo ya kuku muda mrefu sana. Kuna mtu anaitwa, tumewapa majina sisi omba omba kwa sababu anaombaga sana kwa kuhitaji. Na tunayoita homeless kwa Kiingereza, na pia labda tuseme ni watu tunajua tu ni labda ni mayatima, hawana pa kukaa, hawajui leo yao kesho yao wanaitafuta. Kwa hiyo nini mami unampakulia watoto? Ungewekea kwenye sinia mami, hiyo itawatosha. Okay, sawa, sorry.
Tunaendelea tu usijali.
Umesikia? Kwa hiyo kuna vitu tunafanya kwa ajili sisi ni binadamu, lakini tunakumbuka tulipotoka. Kama mimi, yani mimi ni mtu nilojilia mwenyewe sana, sina tofauti. Yani nikimuona omba omba mimi simuoni omba omba, naona ni mtu tu ambaye yupo kwenye mazingira ambayo si stahiki au bila yeye kutaka kwa matakwa yake. Na si kama sema watoto ukiwachukua si ukiwachukua sijui hawana shukrani sijui vitu gani, mimi siamini kama ni kweli. Huyu ni babangu ananipigia, ngoja nitapokea. Kwa hiyo naamini mimi pia nimefanya hichi kitu kwa sababu pia nimekula sana bata. Nimefanya pati nyingi, nimeshafanya pati mpaka inagharimu milioni 30, inagharimu milioni 50. Shanunua pombe mpaka za milioni 12, mpaka milioni 20, na ambako hakuna hata siku moja ushawahi kuona mtu anakuthamini au anakuheshimu kwenye kupitia hilo. Unaona kabisa nimeaishi. Jasmine atakula nao, I think yuko kule nje. Poleni. Kwa hiyo kuna vitu ya, ni hatu wa mtu unaona tu kwamba huu mwaka acha nimgeukie Mungu, kwa sababu watu si kwamba Mungu amewatupa, si kwamba Mungu amewasahau, ni scenario na storia zetu, hujui nini kiliwakuta ndio maana wako pale. Lakini chakula hichi tunachokula kila siku, kuna wengine tunaviacha huko tunatupa, au hela nilonunua hii naamini ni bili tu ya usiku mmoja, ningeamua kulewa na marafiki zangu. Kwa acha nishare nao, naamini watashiba.
Kwa tukitoka hapa tunaanza wapi, tunaenda wapi na tunamalizia wapi?
Kwa kweli sio kitu ambacho kiko planned, ni upendo. Najua Dar es Salaam ina watoto wasiojiweza au wenye uhitaji wengi. Kama kuna mtu ambaye nitapewa information au nitapita nitahisi wana uhitaji, nitamwachia chakula changu cha birthday to celebrate wote naye.
Birthday hii inaingia kati ya historia za birthday yako kwa sababu umefanya kitu cha tofauti. Labda tukiachana na hii, kuna birthday yako yoyote ambayo ina historia huwezi kusahau mpaka sasa hivi?
Mwaka jana
Ilikuwaje?
nilifanya birthday kubwa sana, ilikuwa Masaki, lakini kuanzia ukumbi ya pale Masaki, beach, unajua tipsy, decoration, But a lot of people walihisi kwamba wao wanathamani kuliko kumthamini mtu mwingine. They didn't value my energy, my effort. Presence yao ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo nikaona this year, kwa nini, why you are begging other people to respect you? Why kuna watu ambao you don't need, yani hutaki wa kuheshimu, hutaki, lakini end of the day they're gonna respect you for one thing kama chakula. Na sisemi kama hii nitafanya tu, nimejikuta nimependa hichi ninachokifanya sana.
Kwa hiyo hii itakuwa endelevu kwenye birthday zako zijazo ama mpaka tufike mwakani inshallah ndo tutajua.
No, kuna kesho jamani, sijui kesho nitafanya nini.
Ndio.
Ile wenyewe niseme Saleh it's big, asijui wewe kwa sababu labda ni mwanafamilia ndio maana umejiiba hadi jikoni. Unaelewa? Kwa hiyo you are here because of the family, lakini I wanted watu wanione tu nagawa zangu vyakula. Sijataka hata, sijataka information, sijataka yani sikutaka vitu viwe vingi. Sababu yani watu nataka waamini wamenunua, nataka waamini tumeamua kubeba sehemu. Cause people they always believe bad stuff. Lakini ukifanya jambo jema ambalo linampendeza Mungu, watu hawapendi. Watu wanapenda kuona kwenye njia mbaya unapotea. Watu wanapenda kukuona unafanya ujinga. Kii kijana amenyoosha kabaru. Sasa sijabaruza, this yes baruzi. Nahisi kuna watu wanahitaji nachokifanya. Huyu kuku mnamchezea huyu. Tunampa jina sijui chicken, sijui wings. Huyu ni kuku bwana. Na kuna mtu hajala muda. Pilau hii tunakula kila Ijumaa, tunajifanya Ijumaa makbur. Kuna mtu hana cha Ijumaa, hana cha Jumatatu, haji, yani kwake ni sikukuu na itokee hiyo siku, hakuna sikukuu kwake. Kwa I think watu wenye uhitaji watakula leo, wataenjoy. Na kama kuna mtu inabidi nimsikilize na naweza kumsaidia, I'll do for my birthday and yeye afurahi, cause yo, this is world.
Okay. Ukiachana tu na tukio hili la leo, kwa watu ambao wako karibu na wewe, kuna mabadiliko makubwa kwa Gigy. Yaani ule Gigy wa miaka miwili ya nyuma na Gigy wa sasa hivi, yaani ni Gigy ambaye amekuwa zaidi kiakili, kimawazo, kimafanikio, kikila kitu. Ni katika harakati.
Ukijizungusha, ashakumsi matusi, ukijizungusha na watu wahuni utakuwa muhuni. Ukizungukwa na watu wa taratibu, obvious hata kama wewe ni mkorofi utakuwa tu mtaratibu, kwa sababu utajiona kila siku una panic mwenyewe and everybody's quiet. You become tabia inayokuzunguka inakuwa wewe. Ukizungukwa na maskini utakuwa maskini, kwa sababu mawazo yako itakuwa hichi bei bwana, usifanye hizi. Ukizungukwa na matajiri utakuwa tajiri. Inategemea na watu. Mimi nahisi cycle yangu sasa hivi watu nilioamua especially niishi nao, waniheshimu au wanisaidie, ni watu ambao wana self respect na wanajiheshimu sana na wanajipenda. Tuongelea kama bosi wangu kwa sasa hivi ambaye mic tulokaa tunaongea, wewe ni mtangazaji sawa, lakini kwa kurudi kwa the owner, mimi kwangu ni boss, which is anajiheshimu, anajipenda. Na when you see someone, mbona anaweza, you just learn it, una adapt. Na kuna vitu hata kama haviwezi kuondoka kwa usiku mmoja, lakini unaweza kujifunza na kujikuta unanyamaza. Najifunza sana kupitia Zamaradi sana.
Okay. Sawa, mimi sitaki nikuchoshe, endelea na maandalizi, tukutane muda ambao tutatoa kwa sababu nipo mpaka mwisho leo.
Ni kweli.
Eti Mambo?
Yeah.
Poa.
Uko busy na nyanya. Hii kachumbari au mchuzi?
Hii kachumbari
Kwa ajili ya pilau.
kwa ajili ya pilau ndio.
Hivi viazi chips au
Ah, kwa ajili ya kuweka kwenye pilau.
kwenye pilau? Okay.
Ndio ngoja pilau.
Pilau, tuoneshe pilau. Hapa kuna pilau. Kitu cha pilau. Na hapa hii pia ni pilau.
Na hii pia ni pilau.
Okay.
Na hii huku nje ni wali.
Leo kweli balaa.
And we have this. This is rice.
Hii ni rice. Hapo pale kuna vitu nimeona hapa.
Hapo kuna kuku, hizo ni beseni za nyama.
Njoo, njoo, njoo hapa Gigy.
Rojo.
Hatari.
Hii. Hizi ni kuku bado hazijakaangwa, zile ziko jikoni, kuna zilizotoka and
Huyu ni kuku. Na pale ule ile nyama ng'ombe.
ile nyama ya ng'ombe roast kabisa kwa ajili ya wali.
Na hapo kuku anakaangwa.
Yaani na kuna matunda, tutaangalia kama tutaweza kupata maji au soda, chochote watakachotaka.
Basi inshallah, Mwenyezi Mungu akujalie heri zaidi Gigy, na akuongezee baraka katika mwaka wako mpya ambao unaenda kuanza rasmi, na waige mfano wako mashabiki, lakini pia ambao wako nyuma yako. Kama mimi nimeanza sasa hivi kuwa na tabia njema kama wewe.
Nashukuru sana kaka. Wewe.
Showbiz.
Okay, tumetoka jikoni, maandalizi yakiwa yanaendelea kwa 80%. Muda si mrefu tutatoka kwa ajili ya kwenda kufanya kile ambacho kimekusudiwa. Lakini pia yuko Dada yake na Gigi ambaye amemsindikiza leo hapa. Nimekufuata wewe. Njoo kae huku tupige story kwanza. Nenda kwanza kamsaidie.
Unakula nyama ya watoto?
Nawaonjea.
Naomba ngozi
Au nakula nyama nani?
ya mtoto.
Nije huko kwa nyuma.
Nenda kamsaidie kwanza, twende.
Showbiz.
Basi bwana, wakati tunafanya maandalizi kwa ajili ya birthday, niko hapa na Jasmine, eh. Hivi dada yake mdogo wa Gigi.
Dada yake.
Mbona ulikala kadogo kama mko sawa?
Mwili.
Mwili. Dada wa kwanza. Ehe, niambie. Siku ilikuwaje leo wakati mnajiandaa mpaka kufika time hii hapa?
Nashukuru Mungu, siku yetu imeanza vizuri japo changamoto kidogo pale na hapa, lakini imeenda vizuri, tumemaliza, tupo kwenye maandalizi kufanya jambo letu tulilopanga.
Okay. Birthday ngapi za Gigi umezihudhuria ukazishuhudia kabisa?
Muda sana. Wakati bado hajaingia kwenye mambo ya usanii tulikuwa wote, lakini badala hapo tunawasiliana kwenye simu, zile kumuishi kwenye simu sio yani kuwa naye karibu. Alafu mambo mara nyingi anafanya kwenye maklabu, si wengine sio mambo yetu, kujirusha rusha. Kwao anatukosa, tunaishia kwenye simu hivyo.
Okay. Na kuona Instagram tu.
Basi.
Okay. Labda nikikupa nafasi ya kumuelezea Gigi kwa jinsi unavyo unamjua wewe. Sisi tunamuona tu juu juu na wengine wote wanaona tuangalia. We, hebu muelezee Gigi.
Siwezi kumuelezea kifupi yani. Yuko yani peke yake sana. Kwa sababu mimi nimekuwa naye pamoja dada yake, lakini tumecheza wote, tumekuwa wote. Kuna tabia mimi nazijua sana, namjua sana, na yeye labda ananijua sana. Kwa yani Gigi ana hasira, anaishi maisha ya kawaida, anaishi na mtu yoyote. Kwa sababu sisi tumepitia kwenye maisha magumu, kwanza tudharau chakula. Kwa sababu sisi tulikopitia tunaheshimu sana kula kuliko kitu chochote.
Ndio.
Kwa hiyo ikifika kwenye mtu ana uhitaji wa kupata riziki, lazima sisi tuheshimu. Na nashukuru Mungu mdogo wangu pamoja na ustaa wake, hilo swala hajalisahau mpaka leo.
Okay.
Anajua maisha yalivyo. Anaishi na kila mtu, wakubwa na watoto vizuri kabisa.
Okay. Sawa. Kuna siku ya uzinduzi wa reality alisema Gigi aliulizwa ni yupi dada yake ambaye anampenda zaidi, akasema nyote hawapendi. Watu wakacheka na ilisambaa kiasi kwenye mitandao. Ile kauli uliichukuliaje?
Kawaida. Sisi ndio tunavyoishi.
Okay.
Kwa hiyo swala la kukatana ni kawaida. Yaani kumwambia Gigi simpendi bana, simkubali. Yaani ni kawaida. Na yeye kusema mbele za watu vile mimi simpendi, lakini wenyewe tunajua nani anampenda zaidi, nani anamsikiliza, nani anaongea naye, hata kama ana hasira vipi ana calm down. Ndio hivyo tunavyoishi. Kwa hiyo sisi
Wangu jamani, Miss Tanzania. Aya, njoo mpokee ugawe hizo foili we, maana mtoto mdogo anachelewa. Chukua hizo take away tusaidie. Au kabla hujampokea fungua hizi. Kabla hujampokea mwache endelee, fungua hizi. Anaweza.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Thank you. Hey, jamani. Thank you. Surprise sana. Thank you girl. Ngoja niende nje. Oh. Happy birthday to you. Mbona mnaniuliza mimi mtu mzima? Thank you bro. Thank you so much. This is big.
Happy birthday.
Thank you kaka. Oh, thank you so much.
Thank you. Happy birthday.
You guys want me to cry so hard. Yeah. Thank you. Aya, niko na tumalize lake ili tuondoke hapa. Wewe endelea, natolea hapa hapa, endelea baby, endelea. Subiri mara moja tu ni hesabu baby wangu. Mara moja tu nataka kuchukua hesabu eh. Maana nataka vifike 100. 4 8 20 hizi. Aya sawa, unaweza kuchukua hizi 20. Samahani, pole, chukueni tu. Hizi ni 20, kwa hapa 20. Na zile 40, 60, si ndio? 62, 63, 64. Yeah. Watoto njoo tucheze. Nimebeba ujasiri. Eh. Birthday yangu amcheze. Eh, sema. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Mimi ni wa juu. Juu sana. I'm feeling so emotional. Guys, I feel so emotional. Anyi mmeni surprise sana sasa. Desta na Shongu, I'm feeling breaking. Wameni surprise sana. Naomba niwape hela. Okay, Esther nizime hela kidogo. This musical life, ni vijana wanaotafuta pia hela. Hem, rudishie hela, nitakupa kwa simu.
Showbiz.
Jamani, nimefurahi leo, si nisemaje. Huyu amefurahi zaidi bwana. Huyu anafurahi. Unajua she is so happy. Wow. Sasa umeniona? Umefurahi? Unaona kwenye TV? Kumbe unaangalia TV? Nyimbo yangu unaijua gani? Hujui nyimbo zangu. Anajua?
Anazijua sana.
Kumbe. Oe! Wewe unaiva. Mimi nakupenda sana. Wewe. Piga miluzi kidogo.
Showbiz.
Bana, kwa elini. Mimi nashukuruni kuenjoy na nyinyi. Wewe ndio ukwepo. Hiki hapa chakula chako. Wewe uzimii. Jamani, tusogee maeneo haya tumeshafanya tufungue. Watoto wangu nyie, mimi mama yenu nina nguvu tena za kwenda nyumbani.
Showbiz.
Bana, kazi ilikuwa sio ngumu sana na wala sio nyepesi sana. Tulianza Mwenge, tukaenda zetu Morocco, tukamalizia Selander Bridge. Kubwa zaidi ni kushereheka birthday pamoja na Gigy Money pamoja na wale watu ambao wanaohitaji. Pale mwanzoni umemsikia ameamua kushare nao furaha, kwa sababu inawezekana kuku unamuona wa kawaida, lakini kuna mtu miezi 6 anamtafuta, na kitambo alishafanya mengi sana kwenye mayacht party, kwenye mabaa, kwenye pombe. So far ameamua kutumia siku yake hii ya leo kwa ajili ya kushare furaha na wale ambao wanaohitaji. Na mimi umeona vyote mwanzo ambapo tulikuwa tumeanza nyumbani kwenye maandalizi mpaka sasa hivi ambapo tumetoka kugawa chakula. Tulianza mida fulani hivi saa 11 mpaka sasa hivi unaniangalia ni kama saa 1 fulani hivi ambapo rasmi Showbiz nayo tunaitia tamati. Mimi naitwa Saleh Classic, Mr. Showbiz, behind the camera Meduwezo. Kesho saa 1 kamili. Eid Mubarak. Wewe.
Show, show,